Wale watu ambao mnaopenda sana kuteta kwenye mtandao, utafikiria mwanaume mwanamke, lakini kwenye mitandao tuna vingi jamani. Watu tunasema sana. Tunataka kujua mziki unafanya kwa ajili ya pesa au kweli kweli huduma?
I say. Kwanza hakuna hapa Marekani, hakuna hela kwenye mziki. Yaani hiyo iko hivyo. Naposema hakuna hela sio kwamba watu hawapati, lakini hakuna hela hiyo yani. Na nikijizungumzia mimi hapana. Ni huduma kwa sababu ya hela. Nafanya kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Na nikisema nifanye kwa sababu ya hela, hakuna wa kunipa hela. Nani atanipa hela kwa sababu ya huduma yangu hapa Marekani? Watu wana matatizo yao, watu wana majukumu yao, watu wana bills za kulipa. Nani kwa sababu ya huduma yako, ya za nyimbo zako? I don't do it for money because I don't believe anybody can pay me.
Jamani wa kwenye mitandao, wale watu ambao mnaopenda sana kuteta kwenye mtandao, utafikiria mwanaume mwanamke, mje msikie. Brother Godfrey anawaambia eti binafsi hafanyi kwa sababu ya pesa.
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
Ni huduma, yani ni wito kabisa, kaitwa na Mungu, anataka kumtumikia Mungu and that's just that.
Yes.
Okay?
Na kingine hapo, mi nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipa akili ya kutafuta. Sawa. Mi sina njaa. Sawa, eh? Mi sina njaa kwa sababu Mungu mi ameweka ndani yangu nguvu ya kutafuta cha kwangu. Kwa hiyo nipo katika engo fulani ya kusema kwamba namshukuru Mungu kwa kila alichonipa, na mimi hii huduma naifanya bure.